Simulizi za Mwanaupwa.
Mambo vipi msikilizaji, karibu sana katika siku nyingine nzuri leo hii. Jina langu ni Shaban Mwinyikayoka au Mwanaupwa, mtunzi na msimulizi wa simulizi hii ambayo inaitwa Hazina ya Uchawi. Hazina ya Uchawi ndio simulizi ambayo nitaweza kukusimulia katika siku hii ya leo. Naam, jina langu ni Kis, kazi yangu ni dereva mabasi makubwa nikiendesha gari kutoka Dar es Salaam kwenda Kyela, na kwenye basi letu tuko madereva wawili ambapo mmoja huendesha mpaka Iringa na mwingine humalizia mpaka Dar es Salaam, na kama tunatoka Dar es Salaam mmoja hufika Iringa kisha mwingine humpokea mpaka Kyela. Dereva mwenzangu jina lake Heko. Kwa muda wa mwaka mmoja niliofanya kazi katika kampuni hii, tumeelewana vyema na dereva mwenzangu kiasi kwamba ilifika mahali tukaamua basi letu halihitaji tena kondakta, bali tungefanya wenyewe kazi ya ukondakta na udereva pia. Na kweli kila mmoja wetu anapopumzika kuendesha hugeuka kuwa kondakta na mwingine kuwa dereva. Kumbuka miezi 5 iliyopita Heko aliomba likizo na ikabidi nifanye kazi peke yangu, kwa maana kuendesha gari Dar es Salaam hadi Kyela, na nikifika huko napumzika na kuondoka siku inayofuata. Hii ni kutokana na dereva mwingine niliyepewa kukataa ukondakta. Heko akaniambia bora nikomae tu mwenyewe kuliko kupewa kondakta. Siku moja tukiwa barabarani niliona basi lililokuwa nikifanyia kazi awali lilikuwa limeegeshwa pembeni na abiria wakichimba dawa. Nikasimamisha basi na kuliegesha pale pamoja na lile na kumwendea dereva wa basi lile ili tusalimiane. Naam, tulisalimiana na akaitikia kwa furaha. Kiukweli sikuwa namfahamu vizuri, lakini nikajitambulisha kwake. Kitendo hicho kilimfanya atikise kichwa kwa masikitiko, kisha akaniambia nijitahidi sana kujisafisha, maana nimeshachafuka njia nzima kwa kitendo nilichokifanya. Sikumuelewa, lakini kwa kuwa sote tulikuwa tunaelekea Dar es Salaam, nikakaza roho kwamba nitamuuliza tukifika huko, maana alinitwika tuhuma nzito kupita kiasi. Ukijumlisha na kutofahamiana kwetu, basi nijisikia fadhaa sana, maana kwa kawaida huwa sipendi kabisa kuwa kikwazo kwa mtu yoyote yule. Tukaendelea na safari. Njia nzima nilipokumbuka ile tukio, moyo uliniuma sana, na tulipofika Makambako nikaamua kumsimulia yule kondakta kuhusu mazungumzo yangu na yule dereva wa basi jingine. Yeye akacheka na kusema huenda amesema vile ili aniondoe kwenye mawazo ya safari na achukue nafasi ya kuwahi kabla yangu. Nikamuunga mkono na safari ikaendelea. Tulipofika Mbalamaziwa, dada mmoja mjamzito aliingia barabarani ghafla akiwa amebeba maandazi, na kama sio mwendo niliokuwa nikiuendesha kuwa rafiki, na kama sio uwezo wa Mungu, huenda ningemponda vibaya mno na pengine asingesalimika. Watu wakalizonga basi, lakini kwa kuwa sikumgonga na wengi waliona kuwa yeye haswa ndiye alikuwa tatizo, wakampigia kelele wakimtukana na kumkebei kwa kila namna. Mimi niteremka na kumwangalia. Pole dada, umeumia? Hapana, niko salama, nisamehe, nilikuwa na mawazo mengi, alijibu, nami nikamwondoa hofu, kisha nikamshika mkono na kumuuliza thamani ya yale maandazi. Akajibu kuwa ni shilingi 8,000. Nikampa shilingi 10,000 na kumtaka siku hiyo akapumzike. Yule mwanamke akatabasamu, kisha akanipa barua kuwa nikaisome nikifika Dar es Salaam. Nilipokea ile barua na kuingia kwenye basi, kisha nikaendelea na safari. Tulifika Dar es Salaam saa 2 usiku na kwenda kuegesha gari letu eneo la Ubungo ambako ndiko ilipokuwepo karakana ya kampuni yetu. Nikaelekea nyumbani kwangu eneo la Kimara Stopover. Sikuisahau barua niliyopewa na yule mwanamke, nikaiweka vizuri mfukoni, kisha nikaingia kwenye daladala. Muda mfupi uliofuata nikafika kituoni na kuteremka, kisha nikaelekea nyumbani. Baada ya kutua vitu vyote nilivyokuwa navyo, nilielekea kuoga na niliporejea nikaamua kujipumzisha kidogo, maana safari ile ilikuwa nzito. Nilikumbuka ile barua na nikajisachi mfukoni, lakini sikuiona. Nilitafuta kwa namna mbalimbali, hata katika sehemu ambazo sikuhifadhi, lakini wapi. Nakumbuka nilichelewa mno kulala siku hiyo, na ni sababu kubwa ilikuwa kuitafuta ile barua, na ilipofika saa 6 usiku nikalala. Ulikuwa usingizi usio na faida, kwani nilitakiwa kwenda Ubungo kuchukua gari kwa ajili ya kupeleka Mbezi ili tuanze safari ya kuelekea Kyela ambako ningepumzika huko. Kweli saa 10 nilikuwa macho tena, na nilipoamka tu nikaikumbuka ile barua, lakini nikaamua kupotezea na nikaazimia kuwa kama ningeona naye tena yule mwanamke ningemwomba aniandikie tena nyingine ili nimpe namba yangu ili tuwasiliane, aniambie kwenye simu kitu hasa alichokuwa amekusudia. Ilipita siku 3 ndipo siku moja nikiwa mapumziko Dar es Salaam aliponijia kijana mmoja mkazi wa pale mtaani kwetu na kueleza kuwa alikuwa na mzigo wangu. Nilimpa ruksa kunipatia na ndipo aliponikabidhi ile barua. Aliniambia kuwa nilidondosha kwenye daladala ambalo naye alikuwa ndani yake, akaniokotea, lakini hakuweza kunipata kwa kuwa niliondoka haraka kituoni, na kwa kuwa aliwahi kuniona mitaa ile, ndipo alipoamua kuniletea na ndipo aliponidokeza kuwa anaishi nyumba ya 8 kutoka pale nilipokuwa nikiishi mimi. Nilimshukuru sana na kuchukua namba yake, kisha nikaingia ndani na kuisoma ile barua ambayo iliandikwa kwa hati nzuri, Hati ambayo ni kama nishawahi kuiona mahali fulani, lakini sikukumbuka. Barua iliandikwa kama ifuatavyo: Brother Kiss, natumaini uko salama na unaendelea vyema na harakati. Ni mimi ndugu yako Heko, dereva mwenzio. Nimemtuma mke wangu akukabidhi barua hii ili unisaidie kuokoa maisha yangu na mke wangu. Licha ya kuwa wewe ni dereva mwenzangu, lakini nakuona kama ndugu kwa namna ulivyo na moyo safi. Tafadhali upatapo barua hii, fahamu kuwa nimewekwa rehani kutokana na babu yangu kutuhumiwa kuwa ni mchawi na kuiroga familia za watu fulani hapa kijijini. Kiukweli kaka, hapa nyumbani visa vishi. Iko siku mke wangu analala hapa, lakini anaamka akiwa makaburini Iringa. Analala hapa nyumbani na akiamka anajikuta Mafinga. Na siku nyingine nikiwepo mimi, mara nione maiti ya mtoto mchanga kitandani mwetu, mara nione watu wanachinja mnyama kitandani na kweli damu inatapakaa. Tunalazimika kuishi hapa kwa kuwa ndio makazi ya familia yangu. Isitoshe, hiyo ndio sababu ya mimi kuomba likizo, lakini nimezunguka kila sehemu kutafuta msaada, nimeshindwa. Kaka, jana nimeambiwa kuwa ifikapo kesho kutwa mchana nitatolewa uhai wangu kwa kuwa sitaki kuonesha mahali ambako babu yangu alificha uchawi. Mimi sijui chochote, bali imeenezwa habari kuwa mimi ni mchawi mkubwa na hata basi letu likitokea linasemwa la mchawi. Nadhani hata nao umewahi kusikia jina hilo. Niliacha kusoma ile barua na kweli nikakumbuka kusikia jina hilo. Siku zote nilikuwa nadhani hilo jina ni kama vile AKA kama wasemavyo watoto wa mjini. Kumbe ilikuwa na maana mbaya zaidi. Nikakumbuka kauli ya yule dereva wa basi nilikuwa nikifanyia kazi zamani aliyesema jina langu nimechafuka. Nikaunganisha picha kuwa huenda yule jamaa alimkusudia Heko. Nikashika tena barua na kuendelea kuisoma. Tafadhali naomba unisaidie, nitakufa mimi na familia yangu, maana wamenitishia kuwa mke wangu atazaa mbwa, kondoo au nguruwe badala ya kuzaa mtoto. Huwezi kuamini, kila nikipata pesa zinapotea kimaajabu, na mke wangu analazimika kuchoma maandazi akauze barabarani ili mradi ipatikane kula yetu. Shambani nako kumejaa mambo ya ajabu, majoka na wanyama wakali, sijui hata wanatokea wapi. Nisaidie kaka, mambo yanaharibika. Barua iliisha hivyo, nikashusha pumzi kwa hofu. Nikampigia simu Heko na kumwambia kuwa ningefika kule baadaye kidogo. Akanishukuru na nikakata simu. Siku iliyosemekana Heko anakufa ilikuwa ndo hiyo. Kwa kuwa ilikuwa asubuhi, niliingia ndani na kujitayarisha kuondoka. Ilikuwa saa 3 asubuhi, lakini kama ningekwenda kwa mabasi ya wakati ule nisingewahi Mbalamaziwa kwa kuwa kulikuwa mbali mno. Nilifikiria kuhusu magari ya kukodi, lakini nikaona bado nitachemka. Ndiyo, ningepita barabara gani wakati hakuna barabara ya mwendo kasi Tanzania? Nikiwa katika ile hali ndipo nilipomkumbuka mdogo wangu Chris ambaye alikuwa akifanya kazi shirika la ndege ATCL. Nikampigia na kumuuliza kuhusu nafasi ya kwenda Iringa kwa wakati huo, naye akajibu kuwa ni kama ilikuwa ikinisubiri. Nikamwomba nikatie tiketi nami nitamlipa nikifika, naye akafanya hivyo. Baada ya saa moja nilifika uwanja wa ndege wa Mwalimu Julius Nyerere na baadaye kidogo tukaruka kuelekea Iringa. Baada ya kufika nilikodi gari ambayo ilitufikisha Mbalamaziwa dakika 45 baadaye, lakini nikiwa nimepigwa faini mara mbili na polisi kwa kuendesha mwendo kasi. Pale barabarani nilimkuta mkewe Heko ambaye alinipeleka mpaka kwao, na nilipofika pale kila mtu katika kijiji chao aliyeniona alishangaa sana. Sikuwa najulikana na nadhani hilo ndilo lililowavuta kunitazama vile. Baada ya kuingia, Heko alishangazwa na ujio wangu wa haraka namna ile, nami nikamsimulia njia niliyotumia. Tuliposalimiana nikamuuliza tatizo ni nini, naye akanisimulia yale aliyokuwa ameandika kwenye barua. Sikuwa na ujuzi wa masuala ya uchawi au uganga, lakini nakumbuka niliwahi kusimuliwa kuhusu mambo hayo na namna ya kujiepusha na uchawi. Nikamwomba atulie nami nitamsaidia. Kwanza nikamuuliza kama kweli babu yake alikuwa mchawi, naye akajibu kuwa hajui chochote. Nikamuuliza kama kuna urithi wowote aliopewa mara baada ya kufariki kwa babu huyo. Heko alinionyesha vitu kadhaa, lakini kikubwa akanionyesha ringi fulani aliyokuwa akiivaa mkononi mwake. Hata mimi tangu nilivyomfahamu alikuwa akiivaa ringi hiyo. Siku hiyo nikamuuliza faida ya ile ringi, naye akasema hajui, bali alipewa kama pambo tu. Nilipomuuliza alipewa na nani, akasema alipewa na babu yake. Basi nikamwambia avue, akajaribu akashindwa. Tukaelekea kwa fundi wa kuchomelea na akaikata ile ringi kwa mashine zake, kisha tukarejea nyumbani. Tukiwa njiani nilimwambia aitupe kwenye mto fulani mdogo uliokuwa eneo lile. Alipoitupa tu moshi mzito ulitokea mle mtoni, kisha ukapaa angani na kupotea. Heko akapoteza fahamu. Nilifungua maji ya chupa niliyokuwa nayo nikamwagia, na baada ya muda mfupi akapata fahamu na sasa akawa amechangamka zaidi. Tukarejea nyumbani kwake na muda mfupi uliofuata alifika babu mmoja na kunipongeza kwa kumwokoa Heko, na akasema vinginevyo angemkomesha. Akauliza kwetu wapi, nami nikamjibu tu kuwa ni pwani.
Akashukuru tena na kuniambia hata sehemu nilipotupa ule uchawi ndio hasa ilipotakiwa, kwani babu yake Heko alikuwa mlinzi wa pale na akaondoka na hazina yao ambayo hatimaye siku hiyo ilirejea kwa wenyewe. Bila shaka hata mkubwa wao angefurahi. Amani ikarejea na siku iliyofuata mimi na dereva mwenzangu Heko tukarejea barabarani kuendelea kulenga madaraja. Da! Msikilizaji, natamani kuendelea kukusimulia mengine ambayo yalijitokeza, lakini naona nitakutisha tu ushindwe hata kulala kwa utulivu. Lakini kwa kifupi, usio unapenda kuvaa mavitu ya ajabu ajabu ambayo hujui maana yake. Mengine ni mauchawi ya watu, we unavaa tu. Oho, shauri yako. Basi sina la ziada kwa leo. Mungu akitujalia tukutane katika simulizi nyingine wakati mwingine. Jina langu ni Shabani Munyikayoka au Mwanaupwa. Tuwasiliane kupitia namba 0715 4397 40. Kwa heri.